Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Haji Manara pamoja na Rushaynah. Haji Manara inaonekana kabisa katika maisha yake kitu ambacho anajutia sana ni kuweza kumuoa mwanamke ambaye ni Rushaynah. Yaani hicho kitu anajutia katika maisha yake yote, anajutia sana. Na anakwambia katika wanawake ambao alioa kwa kukurupuka, yani anajua alichanganywa sina uzuri, ghafla tu hivyo akaamua kutangaza na ndoa na akamuoa yule mwanamke ni Rushaynah. Na anasema kwamba watu wanahisi labda mimi ndo mara ya kwanza kuwa kwenye ndoa za mitala, maanake kuwa na wake zaidi ya moja. Alishawahi kuwa huko nyuma lakini wakaachana. Lakini kwa mwanamke kama Rushaynah ni mwanamke ambaye kiukweli amekuja kubadilisha system yake ya maisha na kuonekana ni mtu wa ajabu sana. Haji Manara alikuwa anafanyiwa interview kwenye kituo kimoja hivi cha redio na ameongea mambo mengi kweli kweli, lakini amesema kwamba yeye issue ya Rushaynah atakuja anaipangia muda wake wa kuja kuielezea kiunaga ubaga zaidi, kwa sababu alikuwa anaongea juu tu, mara nilioa shetani, nilioa mwanamke ambaye alikuwa anaishi kwenye banda la uani, vitu kama hivyo, lakini hajafunguka straight kama nini na nini ambacho kilimkuta. Alitoa sawa, kuna voice note ambayo ilisambaa kwamba alizilai huko Dubai, alifanya nini, lakini sasa hajafunguka kiundani zaidi, na anakwambia sasa hivi anakuwa anajaribu tu kugusia, lakini ipo siku yake ambayo inakuja, atakuja kuongea mambo mengi kuhusiana na huyu mwanamke Rushaynah. Lakini anasema kwamba hakuwa mwanamke sahihi, ni mwanamke ambaye nilikurupuka sana, kwa sababu unafikia mpaka hatua wewe just imagine unaoa tu siku ya kwanza unaingia hotelini unaanza kujutia, sema he, hivi mwanamke tutafika kweli? Sasa ndo kwanza tuna masaa kama mawili tu tumefunga ndoa, lakini ananifanyia vitu kama hivi, dharau kama hizi. Je, tutafika kule ambapo tunataka kufika? Kwa maana yake anajutia, anasema kwamba ni mwanamke ambaye aliingia kwenye ndoa kwa kukurupuka, alishawishiwa huenda na uzuri. Mwanamke unajua kama anataka kitu mwanamke basi huwa anakuwa ni mnyenyekevu sana, lakini akishakipata basi anaona wewe haufai tena. Kwa hiyo Haji Manara ni kitu ambacho anajutia katika maisha yake, kumuoa mwanamke ambaye anaitwa Rushaynah katika maisha yake yote atakaa akijutia na hatakuja kumsahau, kwa sababu amemfundisha vitu vingi sana na anajutia kufanya hayo maamuzi. Wewe akasema kwamba huyu mdangaji siku hizi anajiona motivation speaker. Tunamsubiri na hayo maisha yake fake aliyoanza, kama ataweza kumaintain. Mjini kuna wenyewe jamani. Nipo nimekaa pale, ipo siku huyo Rushaynah atakuja kumbuka tu. Wasema kwa mapua hayo kama pazia la mganga au basi. Wasema kama na sura yake mwenyewe sasa jamani, mimi nashangaa. Wasema mimi nashangaa hata Rushaynah ilikuwaje mpaka akamkubali kuolewa na wewe. Yaani unajikaza tu Manara kuachwa kubaya, ila asante kwa kutambulisha Rushaynah kwa watu mjini. Ameshajulikana sasa hivi na anapambana na maisha yake mwenyewe. Wasema unaenda mgawani na demu wako unaagiza chapati 6 na maharage ili amle wote, mara unasikia akisema na mimi niletee kama yeye bro. Siku akikupiga roba utazindukia ICU. Wasema kwani waliondoka, kwa nini waliondoka? Huyu baba ana hila sana. Kazi kujisifia na pua lake kama honi ya treni. Ana hila sana huyu tena mno, kashindwa kuishi na Hamida binti mdogo. Hapa ndo utajua yeye ana shida. Hata huyu mama kijacho sidhani kama atadumu, maana kila siku matukio ni mengi sana. Huyu Haji Manara ndo ana shida, sio tu kila siku tu mwandame Rushaynah, wakati Haji Manara mwenyewe inaonekana ndo changamoto ile ile. Unasema nasikia Rushaynah alisoma na mtoto wa Manara ko ni kama vile mwanae. Unasema usikurupuke mjini hapa, utajikuta umegeuzwa rangi, umekuwa ni wa blue. Unasema kwamba sio kukurupuka tu, limbukeni wa mapenzi bana. Haji ni mjinga sana, ulimuona yule dada ni mzuri sana, ukabidi uvutiwe naye kwa kumtaka awe mkeo. Angalia sasa kukuta maskini wa Mungu, pole sana. Yule mwanamke alionekana toka mwanzo anadharau sana, alikuwa kuheshimu. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa na tamaa, ukaona kwamba umepata mwanamke mzuri mwali, ukamwacha mkeo. Sasa ndo hayo aliyokukuta na pole. Wasema leo dada jamani, nampa taji. Wasema kwamba jamani, tunatoka kumsikia mke wa mwaka, tunakuja kumsikia Haji Manara huku. Tunasubiri bado siku 6 Zamaradi naye atatrendi. Wasema ila sura ya Manara na hayo meno yake, Mungu nisamee tu kwa kweli. Alikuwa nao bado wakina Juma hawajaja mtandaoni. Wasema so wake wote wawili umeachana nao, Anyway, waiter naomba glasi nyingine, hii inakata bia. Si mrefu, muda si mrefu naanza tena. Unasema kwamba Haji Manara alioa wake wawili na wote wake zake aliachana nao. Kwa hiyo inaonekana ndo tabia zako wewe kuachana na wanawake na kuoa wanawake wengine. Haji Manara una shida, una shida, hauko sawa wewe mwamba. Unasema pua ya Manara inanimaliza mimi kabisa. Unasema kwamba huyu baba ana mdomo na ni mbishi, sijui wadada wanampendea nini. Unasema kwamba sawa, tumekuelewa sasa kwa nini meno yako yako hivyo lakini. Unasema wewe ni kiboko sana ise. Unasema hujakosea, ulioa kwa sifa ili kuaminisha Watanzania wewe una wapisi wakali, lakini aibu sasa umekupata, unabaki kubwabwaja tu. Unasema si umzabe tu kibao huyo mtangazaji li mtu unaliambia lakini alikuelewi. Wasema ni mbishi huyu aisee, humwezi. Yaani huyu jamani mbishi kweli kweli. Wasema kwamba dedication inauma by Aslay. Wasema kwamba tumechoka bana, mambo yenu kila siku ni yale yale bana. Wewe kama unatoa unafanya press conference basi ufanye. Wasema kwamba na bado hujaenda BBC kulia au Al Jazeera, yaani utaongea yote lakini mwanamke kasha kuacha. Kwamba naye awe kama Zari the Boss Lady aende kule BBC kulia. Wanasema kwamba ila wanaume huwa ni wakurupukaji sana. Kuna kaka mmoja alikuwa akija jirani na dukani kwetu, mtoto wa muuza supu alikuwa kisu japo mshamba, akampenda mdada anayeuza duka la tajiri kwa sababu kapendeza mwenyewe. Kumbe alikuwa na kazi mbili, akiondoka hapo anakwenda kukiuza, watu wanamkonyeza mkaka mke wa kuoa. Sasa kwamba watu wakawa wanamkonyeza mke wa kuoa, sio huyu muuza supu alikuwa haelewi, maskini wa Mungu akafa akaoza. Mwisho wa siku sasa yeye mkuta yule mwamba tulimpoteza kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni muuza vocha mzuri tu. Kwa hiyo alikufa kwa msongo wa mawazo, ndugu mwandishi. Sasa kwamba wanaume waga mnakurupuka kweli. Haji Manara umeongea ukweli. Unasema safi sana ise, waandishi mnapenda sana umbea. Kama unatamani kujifunza mfuate private. Unasema kwamba sema wanaume ni wanaongea sana siku hizi. Aise, Haji Manara anaongea kweli kweli. Unasema jamani, kumbe bado hajamaliza aloyotua yake. Huyu Haji asipojiangalia atavua nguo siku moja. Rushaynah, huu sasa ni unyanyasaji. Umempa nini huyu Ashura cheupe mpaka kapagawa kiasi hiki? Bado hajatoka moyoni, anakutafutia kila sababu umjibu akudhalilishe. Hapa kuna kujibu, piga kimya, tulia hivyo hivyo, aendelee kuzurura kama mbuzi wa Alibadir. Lengo lake halikutimia, maana akatumia njia zote kukupoteza kwenye ramani, kashindwa kwa vile humjibu. Kukaa kimya, jibu lake ndio hili. Manara amekosa, umemkosea mara amekurupuka, kasau yote pale alipokuwa anamwaga kojo hayajui kama alikurupuka na pua yake hiyo. Sasa Rushaynah, tulia, usimjibu chochote huyu.